Yes bwana, siku ya jana tulishuhudia vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii baada tu ya mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma kuweza kuposti video fulani katika peji yake ya Instagram, na tulishuhudia kwamba Rayvanny alikuja akacomment pale chini akiweka alama za love, lakini pia Fahyvanny naye alikuja akacomment pale chini akiweka alama za kucheka na vitu kama hizo, na ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya kwa sababu kwa pamoja wameonyesha upendo mkubwa sana kwa mtoto wao, na hii inaonyesha kabisa kwamba wamerudiana kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia katika mitandao ya kijamii. Lakini bwana, kitu kingine ambacho kimeshangaza watu wengi ni pindi tu ambapo nimeshuhudia comment za watu wengi sana. Wengi inaonyesha kabisa kwamba hawajui jinsia ya mtoto wa Rayvanny, na hiyo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo wamemuweka kwa sasa hivi. Ukiangalia sura yake ni sura fulani hivi kama ya Fahyvanny. Kwa hivyo walivyomuweka na jinsi ambavyo amesuka nywele zake, wengi walishindwa kabisa kuelewa jinsia yake. Na nimepitia comment nyingi sana, watu wengi wanamsifu wakisema kwamba ni binti mzuri sana, au sio, bila kufahamu kwamba sio mtoto wa kike au sio, ni mtoto wa kiume anaitwa Jayden Van, au sio, ni mtoto ambaye ana sura fulani hivi. Kwa hivyo kila mmoja ambaye anamuona anafikiria labda ni mtoto wa kike, lakini ni mtoto wa kiume kama jinsi ambavyo unashuhudia hizo picha ambazo nimekuwekea hapo. Ni picha ambazo zinamuonyesha mtoto huyo akionekana kabisa kwamba ni mtoto wa kiume wala sio mtoto wa kike na vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa hawafahamu jinsia ya mtoto huyu, basi wajue kabisa kwamba ni mtoto wa kiume wala sio mtoto wa kike, kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi sana. Yaani ukipitia katika ile page ya Instagram ya mtoto wake na Rayvanny, katika ile video ambayo alipost kuonekana amesuka huku anacheza ama piano, utagundua kabisa kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, na comment hizo zinazungumza kwa kumsifia kwamba ni binti mzuri au sio, na kila mtu amekuwa akicomment kitu kama hicho. Lakini kwa wale ambao wanatambua kwamba sio mtoto wa kike, waliweza kucomment kwa kuwaambia watu wengine kwamba huyu bwana ni mtoto wa kiume na vitu kama hizo, lakini kiukweli watu wengine walikuwa hawafahamu kwamba ni binti, ni mtoto wa kiume na vitu kama hizo. Lakini pia kwa sasa bwana, tumeshuhudia ukaribu mkubwa sana wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya kwa sababu wanatengeneza ukaribu mkubwa sana kwa watoto wao, na kama jinsi ambavyo tumeshuhudia kwamba wanaonyeshana mahaba live live, kwa sababu kwa muda mrefu haikuwa rahisi kwa Rayvanny kuweza kuposti mtoto wake na kuweza kuandika kuhusiana na mama yake mzazi, au hata Fahyma kuweza kuposti na kuandika kitu kama hizo. Lakini kwa sasa tumekuwa tukishuhudia kwamba mtoto wao akiposti kitu chochote kile, wanakuwa pamoja kuweza kuchangia na vitu kama hizo, na ni kitu kizuri sana. Lakini pia hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia ukaribu mkubwa sana wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, hata nyumbani kwao wanakuwa pamoja, kitu ambacho kinaonyesha ukaribu huu kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja, ambacho kitu hicho ni kitu cha kipekee sana kwa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, au sio? Na ni mapenzi makubwa sana ambayo wanaonyeshana watu hao, kwa sababu wanaonyeshana kabisa kwamba wako tayari kuoana kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa katika mahusiano na mpenzi wake mwingine ambaye ni Paula, lakini kwa muda mrefu ilionekana kabisa kwamba hawako pamoja tena, kwa maana kwamba hawapostiani, hawapigani simu, na hiyo ni kwa sababu Paula yuko nje ya nchi kwa ajili ya masomo na vitu kama hizo. Na huko Tanzania bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na mahusiano mapya, yani kurudiana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma. Sio kitu cha kushangaza kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, na pia watu wengine wanasema kwamba sijui kwamba Rayvanny alifeli wapi kumwacha mrembo kama Fahyma na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Fahyma ni mrembo kiukweli, lakini pia ni mtu ambaye anampenda sana Rayvanny na vitu kama hizo. Na juzi kati alivyokuwa anafanywa interview pale Wasafi, alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake, akisema kwamba mwaka huu 2021 anaolewa, na kama jinsi ambavyo tunavyoona mwaka unaishia hivyo, zimebaki tu wiki kadhaa hivyo kuweza kumaliza mwaka 2021 na kuingia mwaka 2022. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi, kwa sababu hata mzee mzima Rayvanny naye alizungumza kwamba anaoa mwaka huu, ijapokuwa hatujui kwamba anaoa tarehe ngapi, kwa sababu ukiangalia mwaka unaisha, Labda alizungumzia mwaka ujao, kwa sababu mwaka huu bwana inaonekana mwaka unaisha kabisa na hatuoni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo wanaweka mashabiki zao stand by kusubiria ili kuweza kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea na vitu kama hizo. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine wa mzee mzima Rayvanny, kwa sasa inaonekana kabisa kwamba mapenzi yake makubwa yako kwa mrembo Fahyma, na hiyo ni kwa sababu kumekuwa kukizungumziwa story hizo katika mitandao ya kijamii, na pia tumekuwa tukishuhudia video mbalimbali zikionyesha wakiwa pamoja, ikionyesha kabisa kwamba wamerudiana muda mrefu, ijapokuwa wameshindwa tu kuweka wazi mbele ya watu wengi na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitenda sana katika mitandao ya kijamii, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na mtoto wa FAHYVANNY pamoja na Rayvanny ambaye ni Jayden, kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba sio mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume, na hiyo ni kwa sababu ya video mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziposti na comment zikionyesha kabisa kwamba watu hawafahamu kwamba ni mtoto wa kike au wa kiume, lakini kama jinsi ambavyo nilivyokujuza kwamba yule ni mtoto wa kiume na anaitwa Jayden, na sio bwana. Hii ni Zedee Media, katika hilo sina la maziada, lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako andika subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma.